Halo. Ah, kwema. Ah, mimi nipo nyumbani tu shehe wangu. Vipi? Ah, wapi hapo? Sasa hivi? Ah, sichelewi, wewe si unanijua mimi Mubalaizo mzee wa mabaiki. Dakika 0 tu hapo. Ah, shehe hapo uhasibu tu hapo. Si dakika 0 tu. Wewe chombo wangu unaijua. Chapo hapo, faster. Usipige mtu yoyote basi nakuomba. Haya poa poa. Haya shehe, kata basi sichelewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Fadhakkir TV, ni mimi ndugu yako Yusuf mzaliwa na yule yule Omar kutokea hapa Fadhakkir TV. Nimekuja hapa ndugu yangu kukufungia kipindi hichi cha funzo namba 6, kipindi ambacho kimefanyika. Tumeona kuna ndugu yetu amepata ajali. Tulimuona pale alitoka nyumbani akiwa na spidi sana, amepigiwa simu anaelekea kule sijui ni wapi, hata aliitwa, mimi mwenyewe hata sikujua. Yani ndugu yangu, fuatana na mimi kujua nini chanzo cha ile ajali, kwa sababu haikuwezekana tu kutokea tokea tu ile ajali, ni kwamba kuna sababu zilikuwepo pale. Moja ya sababu iliyokuwepo pale ni kwamba huyu mtu alitoka tu nyumbani bila kanuni, hakuzingatia kanuni yoyote. Kuna dua ya kutoka nyumbani hakusoma. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, ndugu mtazamaji, unapokuwa unatoka nyumbani ni lazima usome dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo ametufundisha hiyo dua kwamba unapotoka nyumbani unatakiwa kusoma.
Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Alafu pia unatakiwa kutoka na mguu wa kushoto, sio utoketoke tu ovyo ovyo, unatakiwa utoke na mguu wa kushoto.
Halafu pia ndugu yetu baada ya kupigiwa simu inaonekana kama alikuwa na chombo huyu alikuwa anaendesha. Ukiwa una usafiri wa aina yoyote ile, kuna dua unatakiwa kusoma.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Iwe ni baskeli, iwe ni pikipiki, iwe ni bajaji, iwe ni gari, iwe ni ndege, iwe ni usafiri wa mnyama, usafiri wa aina yoyote ule ambao utakuwa wewe umepanda, ni lazima usome dua kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo aliyefundisha hivyo. Lakini pia ukiwa umeifuatilia ile video hapa nyuma hapa, huyu ndugu yetu baada ya kupigiwa simu, yeye alikuwa na haraka, tuna safari yake kule, kaja kawasha bodaboda yake mbio, kachapa mwendo kaenda huko. Pia kuna dua ya safari unatakiwa kusoma, pamoja na kwamba ulishasoma dua ya kipando kule wakati unapanda kipando chako kabla hujaondoka, wakati umeanza safari yako unatakiwa kusoma dua ya safari.
Allahumma anta rafiki fi safari wa khalifati min ahli wa mali.
Utaisoma hiyo dua na unapomaliza utaendelea na safari yako. Na wakati unaenda safari yako usijiamini tu kwa sababu umesoma dua ukawa unakwenda tu ovyo ovyo kwamba eti dua itakulinda. Uwe mwangalifu njiani huko, uwe unaangalia, uzingatie kanuni zote za barabara, zingatia kanuni zote za njiani huko unapotembea. Lakini pia sio kwamba unaposoma dua ndio hutopata ajali. Hii tunasema ni qadar. Qadar ameumbiwa mwanadamu. Mwanadamu lazima iwe una makadirio yako ya kila siku. Allah ndiye anayepangilia kadari zako. Unaposoma dua ni kwamba umejikinga. Hata kama ulipangiwa hicho kitu, Allah anaweza kupangua hiyo kadari kupitia dua yako uliyoisoma. Usikae tu ukawa unaamini kwamba eti mwingine anaweza akasema mbona alisoma dua lakini ndugu yangu fulani nimepigiwa simu amepata ajali. Ni sawa, una uwezo wa kusoma dua lakini kadari ilishaandikwa hivyo. Na mwingine anaweza akakaa akasema kwamba bwana, haya ni makadari tu, hata unaweza ukasoma dua na ajali ukaipata. Hapana, usiwekee hivyo. Wangapi na wangapi leo anapigwa ndugu yangu? Kuna uchawi, kuna watu wa kishirikina wanaweza wakakaa wakapanga mipango yao huko ya kishirikina wanaoijua wenyewe, wakakupangia wewe namna gani, wakakupangia mpaka ajali inakuja kukukuta ni ajali ya kutengenezwa kishirikina. Hayo yote yapo, una yakingaje? Ni lazima uwe umejikinga na dua zako. Umetoka nyumbani na dua, kipando chako umepanda na dua, umeanza safari yako, umeanza unakwenda na dua. Lakini pia ndugu yangu katika imani, ukiangalia wakati anapigiwa simu ndugu yetu tulimuona anakunywa maji kwa kusimama. Hili ni kosa kubwa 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 sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametukataza kunywa maji tukiwa tumesimama. Punguza kimo, aidha chuchumaa au kaa chini kabisa, kunywa maji yako safi, endelea na shughuli zako. Halafu pia tulimuona huyu kijana alikuwa amevunja kanuni, alikuwa anafanya vitu vyake kwa papara papara sana, chap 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 chap. Unatakiwa ufanye vitu kwa kistaarabu, haraka haraka inaendana na sheitani. Waswahili wamesema haraka haraka haina baraka. Ndugu yangu, pia unapokuwa umefika safari yako, sio kwamba ndo umemaliza, lazima usome tena dua ya kushuka kipando.
Allahumma anzilna munzalana mubaraka wa anta khairu munzilin.
Unatakiwa uisome hiyo dua ya kushuka kipando, na unaposhuka unatakiwa umshukuru tena Allah amekufikisha salama salmini.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Halafu pia umesharudi safari yako, umefika tena nyumbani, sio tu kurupukurupu unaingia tu ndani. Huko barabarani unakotoka unakutana na matatizo mengi, unaweza ukakutana na mashaitani huko yasiyo adabu yakakufuata, ukaja ukaingia nayo tu ndani maiblisi huko. Lakini unaposoma dua tayari umeshayafunga, hayawezi kuingia mule ndani kwako, yatabaki yanaishia nje tu, hayawezi kuingia kabisa ndani kwako. Pia unapoingia ndani kwako unatakiwa kuingia na dua,
Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna.
na baada ya kusoma dua unatakiwa uingie na mguu wa kulia, so uingie tu na mguu wote unaojua wewe. Kila sehemu ina kanuni yake, kila kitu kina muda wake, kila kitu kina sheria zake. Ndugu yangu katika imani, usisahau kusubscribe Fadhakkir TV, usisahau kulike Fadhakkir TV, usisahau kushare pamoja na kukomenti. Kutana nasi katika vipindi vijavyo. Shukran sana ndugu mtazamaji kwa kuangalia Fadhakkir TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.